Mpaka mchana tulikuwa tunagusia mambo mengi ya vijana, uchumba na hivyo. Na hivyo ninaomba bado niendelee nao, lakini humo humo ndani kuna mambo ambayo pia wale wanandoa ni yetu tutayaokota. Vijana, kwani wewe ni nani mtu akikuuliza? Hivi wewe unajitambua? Lakini pia unataka kuwa nani maishani? Wazazi wengi huwa hawaulizi watoto wao hili swali. Wanaacha mtoto mpaka anamaliza kidato cha 4 au akiwahi akiwa kidato cha 4 ndio wanaulizana kwamba mtoto anaweza kuwa nani. Mpaka mtoto anafeli eti ndio mnatafuta awe nani. Unaanza kujiuliza mtoto huyu atakuwa nani akiwa bado mdogo. Wewe kijana unataka kuwa nani maishani? We mtoto unataka kuwa nani maishani? Lakini swali, we kijana unataka kuwa na familia ya namna, wewe uoe mtu wa namna gani? Mahusiano matakatifu na uchumba mtakatifu ni upi? Unapaswa ujiandae na maisha ya ndoa na familia. Unatakiwa ujue katika ujana kwamba madhara ya ngono kabla ya ndoa kwa ustawi wa familia yako baadaye. Vijana wengi wanafanya makosa haya, kuwa kinga ya dhambi, kwamba eti uoe alafu ndio uzini tena. Hamna kitu cha namna hiyo. Wewe kama ni mzinzi, mzinzi tu, kama mwasherati, mwasherati. Unapaswa ujiulize, unataka kumujibu wa neno la Mungu. Hivi mimi hapa Debora Urio, Mungu ananionaje? Mimi ni nani? Utakapojua wewe ni nani, maisha yako yatabadilika. Mimi ni nani kwani? Hivi wewe mwenzangu, wewe ni nani? Kuna mtu hapa ataniambia mimi mwalimu, mimi mfanyabiashara. Mungu anasema wewe ni nani? Tunasoma katika Kutoka 22 na fungu la 31. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi. Mungu anasema sisi tutakuwa watakatifu kwake yeye Mungu. Lakini mambo ya Walawi 20 na fungu la 26, neno la Mungu linasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ametutenga. Ametutenga sisi na nani? Na mataifa. Wakati mimi nakuwa, huo msemo ulikuwepo sana. Hawa ni wa mataifa, usioane na mataifa. Ameolewa na mataifa. Baadaye wakaja wataalamu wanaoa nje safi kabisa. Mimi wakati nakuwa hamna kitu kama hicho. Hakuna binti aliolewa nje. Na ukiolewa au kuoa nje unaonekana wa ajabu, unatengwa. Sasa hivi imeonekana ni kawaida. Lakini Bwana anasema sisi ametutenga. Sikiliza Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 6 linavyosema. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana anasema ametuchagua sisi kuwa watu wake hasa. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni mtakatifu, Bwana amekuchagua. Halo. Bwana amekuchagua, unatakiwa ujue status yako. Wewe sio wa kawaida. Usijidharau, hapana. Tunasoma pia Kumbukumbu la Torati 14 na fungu la 2. Kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa mengine. Bwana amekuchagua. Jamani, isingekuwa furaha na raha kwamba Bwana amekuchagua? Bwana amekuchagua. Kumbe wewe ni mtakatifu. Kumbe wewe ni taifa takatifu kwa Bwana. Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa. Hivyo hupaswi kuishi kama wengine wanavyoishi.
Ukishajitambua kuwa wewe sio wa kawaida, jiulize swali kuwa unataka kuwa nani? Sio karia. Hapa siongelei karia. Kiroho unataka kuwa nani? Yaani wewe unataka kuwaje? Sisemi kwamba unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa daktari, kuwa injinia. Wewe kiroho unataka kuwa nani? Je, unataka kuwa upande wa Bwana au wa shetani? Hakuna kukaa katikati. Yaani hauwezi kukaa katikati. Kwenye uchawi unaendaga kidogo kwa waganga na kwa kanisani unataka kuwa nani? Hauwezi kupanua miguu, utapasuka msamba. Chagua kama unataka kuwa wa Bwana, uwe wa Bwana, Bwana akujue kwamba wewe ni wa kwake. Lakini shetani anajua wewe ni wake. Mungu akikuangalia kanisani anakuona pia. Lakini wewe kwa hakika wewe ni wa duniani. Hapana. Ni jinsi gani unaweza kuwa wa Bwana? Jinsi gani unaweza kuwa wa Bwana? Zaburi 119 fungu la 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Neno la Mungu linajibu kwa kutii akilifuata neno lako. Neno la Mungu husomi, huombi. Kanisani unachelewa na bado ndani huingii, unajifanya mlinzi wa magari ya watu. Sijui huku kwenu huku, lakini huko makanisani, huko bara huko, vijana wanakaaga nje kule kwenye magari. Vipindi vya mchana hawaingii ndani, wanakaa nje. Yaani umetoka nyumbani kwako, unakuja kanisani na bado ndani huingii. Hivi kama sio pepo hilo ni nini? Kilichokutoa nyumbani kwako ni nini? Unakuja unaishia nje. Ukihangaika na simu mpaka unarudi nyumbani. Eti ulikuwa wapi? Nilikuwa kanisani. Kweli wewe ulikuwa kanisani? Haya, sikia. Mungu anakusubiri ili akusaidie kuanzia moyoni mwako. Tunasoma Danieli 1 fungu la 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Danieli yeye aliazimu ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa mfalme. Basi aliomba ili asitiwe unajisi. Na wewe pia kijana unaweza ukamuomba Bwana akutenge. Ujana una mambo mengi, lakini utashinda na kuvuka salama ukiwa na Bwana Yesu, maana yeye aliishi pia kama mwanadamu na alipitia yote unayoyapitia. Utasoma mwenyewe Luka 4 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 14. Bwana Yesu alishinda kwa kutumia imeandikwa. Samahani, naomba mnisamee. Unajua humu inarekodiwa. Na hivyo tunatamani tusikie sauti moja. Kama watu wanaimba, watu waimbe. Kama nazungumza, nizungumze. Mnaweza mkanyamazisha watoto. Kama haiwezekani, kakae nao pale nje, utasikiliza. Kama huwezi kumwambia mtoto wako nyamaza na akanyamaza, hilo nalo ni tatizo jingine. Wa umri wowote mtoto anaweza akaambiwa nyamaza na akanyamaza. Nimeimba kwaya tangu niko msichana. Kwa hiyo niliolewa nikiwa mwimbaji. Nimezaa watoto wote kanisani na kwaya inakaa mbele. Tulikuwa tunakaa hapo mbele na watoto wetu. Saa ya wakishamaliza yale mafundisho ya watoto tunatandika kanga hapo. Una usingizi, una usingizi, unalala hapo na wanalala, tunalaza watoto. Wewe ndio unapaswa umtiishe mtoto, si akutiishe. Tutajifunza, ila naona kama anachelewa. Mtoto analelewa miaka 7 kuanzia tumboni huyo ulioshika mpaka miaka 7. Ukiona akikusikii kule nyuma ya kanisa huwa kuna pipi, nenda kampe. Zunguka naye nyuma ya kanisa kule kuna pipi. Ukifika kule nyuma unakipa pipi, halafu unakirudisha humu ndani. Kakisumbua tena, kaangalia usoni, kakumbuke ile pipi ya kule nje, katatulia ndani. Ndivyo tumelea watoto. Unatoka nacho nje kule, wewe unakumbuka? Unaenda unakipa pipi, halafu kina na unakiambia shh. Mkirudi ndani kanasumbua tena, maana hawezi kutulia. Halafu mnaangaliana macho. Akikumbuka ile pipi kanatulia kenyewe. Yaani mimi niache kukaa ndani nitulie eti mtoto ananisumbua. Mimi na yeye nani kazaa mwingine?
Nani kamzaa mwingine? Mimi ndio nimemzaa. Lazima atulie vile nataka. Hivi huyu mama mmemtoa wapi jamani? Mbona kama atatukwaza haraka? Huyu mama mmemtoa wapi? Mbona kama atatukwaza jamani? Wenyewe tumezoea watoto wetu wanapiga kelele. Hakuna piga kelele hapa. Kama Bwana ishivyo. Na nina mamlaka niliyopewa na Mungu. Wanawake wazee wafundishe wanawake vijana kulea watoto wao, kuwatii waume zao na kuwapenda na kufanya kazi za nyumbani mwao, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo ukiona hapa mbele nina ujasiri, ni neno la Mungu limeniambia. Tito 2. Kwa hiyo bibi akisimama hapa akisema, ujue Mungu amesema. Nyamazisheni watoto. Mtoto unambembeleza mara tatu mara nne anasumbua tu. We pipi zimeisha nje huko, kampe. Kisha kipa unarudi nacho ndani safi. Kakikuangalia tu kanajua au unamuuliza twende nje. Eti twende nje. We twende nje. Unajua kumbe ile pipi kashaielewa tamu. Wamama wa siku hizi hawataki kabisa watoto wao walie. Sio kama sisi tulivitandika vitoto. Mmevitandika mpaka siku hizi tukikaa tunakumbushana. Hivi nilivyokuwa nawalea kikomando mlikuwa mnanielewa kweli? Sema tulikuwa tukuelewi, ila sasa tunakuelewa, tunakupenda sana. Umetufanya kuwa watu wa maana. Watu wa maana wanatengenezwa chini ya miaka 7. Wewe wakwako wanasumbua sumbua hapa eti mtoto. Nani kakwambia mtoto? Sikia. Sikiliza. Neno la Mungu linatueleza wazi ya kwamba Bwana Yesu alishinda kwa neno imeandikwa. It is written. Kijana ambaye hana neno la Mungu moyoni, kama tulivyosoma Zaburi 119 fungu la 9, hana hiyo imeandikwa, kwa hiyo ataanguka dhambini kirahisi tu. Lakini shetani alipomjia Yesu alishinda kwa imeandikwa. Neno la Mungu usiposoma hiyo imeandikwa, we hautaijua. Tunasoma katika Maombolezo 3 na fungu la 27, fungu ninalolipenda sana. Linasema hivi: ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ni vyema wewe mwanadamu kijana uichukue nira wakati ulio nao. Unapaswa kuamua uichukue nira ya Bwana au la. Yaani kuisikia sauti ya Bwana na kuifuata popote aendapo. Yeye ndiye jiwe kuu la msingi la pembeni. Tunasoma Mathayo 21 na fungu la 42 kwamba Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Yesu amerifaa hilo neno tena, amelirudia kutoka kwenye Zaburi ya 118 na fungu la 22. Linasema hivyo hivyo, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi la pembeni. Ni nini maana yake? Hapa tulipo, hili jengo ni imara kwa sababu ya msingi wake. Wajenzi wa nyumba huwa kuna jiwe wanaenda kuliseti jiwe la kwanza, alafu mawe au matofali mengine yote yanaanzia hapo. Linawekwaga kwenye kona hivi. Kuna mtu ameshawahi ona? Mimi huwa nawafuatilia mafundi. Kuna kona, kwenye kona analiweka lile. Sasa Yesu yeye ndiye jiwe kuu la msingi la pembeni. Kijana, unataka kujenga nyumba yako, unataka kuanzisha familia, yeye ndiye jiwe kuu la msingi la pembeni. Kabla hujaanza mahusiano na binti, hakikisha mahusiano yako na Yesu. Binti, kabla hujakubali huyu kijana muanzishe mahusiano, hakikisha uhusiano wako na Bwana Yesu ni mzuri. Lakini vijana wengi hayo huwa mjali. Kijana hana mahusiano kabisa, alafu anaenda kukubali uhusiano na kijana au na binti. Wanakuja kuchezeana, baadaye wanajifanya wamefunga ndoa. Ndoa yenyewe ya kizinzi zinzi, na wanaishi hivyo hivyo kwenye uzinzi wao wanaendeleza. Yesu hayupo na kanisani wanaenda. Nataka nikwambie, shetani hakuogopi ukija kusali, hakuogopi hata kidogo. Kwanza hata sasa hivi si ajabu anakusubiri pale nje. Wengine wameingia naye humu humu, ila wengine wanamsubiria pale nje, ukitoka anakusubiri pale rafiki yako, muende naye nyumbani.
Shetani anamuogopa tu mtu ambaye amejitoa mzima mzima kwa Yesu, muombaji maarufu, anakuogopa vibaya mno. Muombaji shetani akusogelei, anasimama mbali, ukipita anakupisha. Huyo tu ndo anamuogopa. Na ndio maana shetani atafanya kila namna ili usiombe. Halo? Atafanya kila namna ili usiombe. Anajua ili wewe akupate usiwe muombaji. Maana kuomba ni kufungua hazina za mbinguni za kila namna. Ni kufungulia nguvu kutoka mbinguni ili zikusaidie katika kila nyanja ili ushinde. Hata wewe ni shahidi. Mkijitutumua nyumbani kwenu kuwe na ibada, huwa nini kinatokea? Mgeni anakuja eh? Simu inaita eh? Unajikuta ulisahau kumbe kuzima simu. Yaani kuna vituko kama wakati wa ibada hivi, kuna vituko. Anafanya kusudi, anajua siri ya kuomba ili ushinde, ili ulee watoto, ili utunze familia yako, ili ukae na ndoa imara. Ni maombi, hiyo ndio siri. Hakuna siri nyingine. Haya tunaosema fanya hivi, fanya vile ili uboreshe, lakini ndoa ambayo tayari ipo na ina maombi. Vijana, ili mshinde, upate mume wa maana mwenye akili zake zenye akili. Maana sio kila anayevaa suruali ni mwanaume. Mwanaume sio suruali, mwanaume hapa kichwani. Kwa nini hapa kichwani? Kwa sababu mwanaume ambaye hana akili hawezi kuishi na mke. Hiyo ndio tabu ya wanamitambo sasa. Sikieni. Kuishi na mwanamke ni vigumu. Ndio maana Mungu akasema tumia nini? Ambayo wanaume wengi wanatumia nguvu. Kuishi na mwanamke, mimi mwanamke, bila kuwa na akili haiwezekani. Ili uishi na mke, nyewe wanaume vijana nyewe mliooa, ili uishi na wewe mrembo, hapa kichwani ziwepo. Na kichwani zitatoka wapi? Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hayo maarifa hayo, hiyo knowledge. Uishi na mke kutumia nini? Akili, according to knowledge. Hiyo knowledge inapatikana mbinguni, Mungu anakupa. Sasa mwanaume anayempa mgongo Mungu hawezi kuwa na akili ya kuishi na mke. Kwa hiyo mkiona baba zenu wanaishi na sisi mpaka sasa hivi, ujue baba zenu wana akili. Na ukiona mwanaume kaacha mkewe, wameachana, ujue mwanaume huyo akili hazimo. Umeshaambiwa ishi naye kwa akili. Kuna msemo unasema hivi, wazee wanaijua njia lakini hawana kasi, na vijana wana kasi lakini hawaijui njia. Hebu sikieni vijana. Makanisa ambayo vijana watupu, watu wazima ni wachache, mnaweza msigundue sana. Vijana wana kasi ya kufanya kazi, hata zile za kanisani, ila njia ya kufanya kazi huwa hawajui. Alafu wazee tunajua njia, ila kasi hatuna. Sasa ni lazima tuungane vijana na wazee ili ndio tufanye kazi ya Mungu kwa urahisi. Kwa maneno mengine, vijana jifunzeni kwa wazee, jifunzeni kwa wazazi wenu. Ninaposema jifunze, nina maana hii: jifunzeni walikokosea, jifunzeni walikopatia. Yaani sisi tuwe modo yenu kwamba baba yangu alifanya hivi na hivi, hapa alikosea baba. Ninavyomuona mama yangu, baba alikosea kwenye hiki hiki hiki, mimi sitafanya vile. Baba yangu mimi tumeishi kwa shida kwa sababu babangu ni mlevi, unasema labda mfano. Sasa mimi sitaki kuwa mlevi ili niishi vizuri na wanangu na mke wangu. Kwa hiyo mnajifunza kupitia makosa ya wazazi wenu, ya wazee waliopo. Tunapofanya kazi ya Mungu kanisani, ni lazima tushirikiane pia. Ninyi wenye kasi, sisi ambao hatuna, pia tutoe viti hivi, pia tutoe viti hivi, na mwenzangu yule pale, na mwenzangu yule pale. Tutatoa hivi viti mpaka tuchoke. Lakini ninyi viti mtatoa kimoja kimoja. Lakini nyie mtakuja mviweke 10, mnatoa nje. Mara moja mmemaliza. Sawa eh? Kwa hiyo ni lazima tushirikiane. Sasa hata katika mambo ya namna ya kuanzisha familia, mnatakiwa mjifunze kwa waliotangulia, makosa yao na yale mazuri yao waliopatia, ili ninyi msifanye makosa kama wazaki.
Kila kitu tunawakataza. Hawa wazee waliopitwa na wakati hawa wana shida gani? Lakini watu nyuma yetu, baada yetu. Yaani binafsi mimi hapa nikiona yangu kina mama Urio wengine wako tele. Hapo kanisa likuwa kijana. Anza kuishi sasa ili uje kuwa baba mwenye kuchukua wajibu kwa familia yako. Anza sasa hivi. Vivyo hivyo binti, anza kuishi kama mke wa mtu na mama mwema. Fanya kazi za nyumbani, usizurure ukiacha kazi zifanywe na dada wa kazi na wengine hata zinafanywa na mama zao. Usifanye namna hiyo. Kijana wa kiume, ikiwa husomi na umri wako ni zaidi ya miaka 20, anza kujitegemea ili ujiandae na maisha ya familia. Anza kujiandaa. Anza kujitegemea ili uanze kujitegemea, ukomae. Wakati wako ukifika utakuwa umefanya nini? Umeshakomaa na umeshajua maisha. Haipendezi kijana wa kiume anaoa, yani labda ndo alihama wiki hiyo hiyo, uzoefu na maisha hana. Usione vibaya kutoka nyumbani kwa wazazi wako na kujitegemea. Usiishi bila kuwa na shughuli ya kukuingizia kipato. Hata kama umemaliza chuo, usisubiri ajira ya kuajiriwa, bali jiajiri mwenyewe. Bwana ameahidi kuwa taabu ya mikono yako hakika utaila. Vijana wengi wanamaliza vyuo, wanabaki wanasema hawana kazi ya kufanya. Fanya kazi yoyote ya halali. Vijana, Mungu anawapenda sana na ameweka ndani yenu karama na talanta ili zimtukuze yeye. Hivyo epukeni mambo yote yatakayowatoa katika uwepo wa Bwana na kuwapeleka kwa shetani. Tunasoma habari za Tamari na Amnoni katika Samueli wa kwanza 13. Huyu binti Tamari alikuwa na msimamo mzuri, na tunafahamu kwamba hawa wote walikuwa watoto wa Mfalme Daudi. Wale wanaoshabikia nini? Mitala. Mitala sio dili. Angalia watoto wa baba mmoja, lakini eti dada mtu anamtamani, kaka anamtamani dada yake, dada ambaye baba yao ni mmoja. Tunafahamu kisa hiki. Amnoni akajifanya ni mgonjwa, akalala kitandani kama alivyoshauriwa na rafiki yake asiyefaa. Alafu nini kimetokea? Baba yake alipokuja kumtazama Mfalme Daudi, akamwambia, naomba dada yangu aje kunihudumia. Dada yake alipokuja kumhudumia, akamwandalia kweli mkate aliyoomba. Alipouleta mkate, akawaambia watu wote wafanye nini? Watoke nje. Dada hakuwa na baya, akajua kweli anataka mkate. Watu walipotoka nje, akachukua huo mkate anaoutaka. Napenda maneno aliyosema yule dada. Alisema hivi, na wewe unakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Anasema nami niichukue wapi aibu yangu? Binti anasema nami nichukue wapi aibu yangu? Vijana kama hao ndio wanaotakiwa leo kanisani. Badala yake wasichana wengi leo kanisani wanatega waume za watu. Akijua huyu mume wa mtu na chenchi ipo, atajilengesha lengesha mpaka atembee naye. Sijui na huku nako wapo, kama wapo washindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kabisa. Utakosa kuolewa kwa sababu ya waume za watu. Kwanza mimi naona kama akili zako hazina akili. Kutembea na mume wa mtu. Fenda. Hebu sasa tusemeni tu ukweli. Mume wa mtu, yani hata mume wangu akija kwako binti, anakupenda? Hakupendi, si ndio? Kama anakupenda na mimi pale nyumbani nafanya nini? Najua atakwambia mengi. Unajua mimi sasa hivi mke wangu simpendi, basi tu akitembea kama akienda mbele kama anarudi nyuma. Ni kweli. Nikienda mbele kama anarudi nyuma, lakini yeye ndiye amenifanya hivyo. Kwa hiyo wewe anakudharau. Yani sijui nisemeje. Anakutumia. Yani wewe sijui kama ni spare tire. Wanawekaga tu, unachomoa mara moja unalibandika, baadaye anarudia kwenye tairi lake la kutembelea barabarani. Maana spare tire hatutembelei barabarani, ni tu ukipata pancha. Sasa kabla hujaenda kuziba lile ndio anaweka hilo. Ndio wewe umekubali.
We spare tire. Eh? Na hiyo roho imemwagwa sehemu nyingi. Wasichana hawana adabu, wamama. Ukiona msichana hana adabu anazoeana na mume wako, piga marufuku. Hamna kucheka na nyani hapa, utavuna mabua. We uache kuzoea wavulana ili wakuoe, unazoeana na wababa wa watu. Na unakuta wanawazoea wao ndio. Na unajua mwanaume sio lazima umwambie. Vile vituko vyako vitaonesha kwamba unamuhitaji. Shikamoo. Kila siku shikamoo. Tena alafu unajichekesha chekesha kama taira. Shikamoo. Mzee wa kanisa shikamoo. Pumbafu na shikamoo yako. Jinga kabisa. Leo mambo yameharibika, wasichana wana adabu, wanatembea na watu wazima. Ninazungumza hivyo, najua nyie hamfanyi hivyo, ila kwa sababu hii inaenda mbali huko wanakosikiliza. Msichana unayetembea na baba wa mtu na mume wa mtu, koma kwa jina la Yesu. Unajiharibia maisha, unaharibu future yako. Mume wako yupo. Ukitembea na baba wa mtu, si kwamba vijana hawajui, wanajua hawatakuoa. Sasa huyo mwanaume mbele za watu, nampenda huyu, mbele za watu, nampenda huyu. Huyo ndio mzuri eti. Huyo ndio mzuri eti. Anasema mbele za watu. Wewe alishakwambia wapi? Zaidi anasema mbele za watu. Wewe alishakwambia wapi? Zaidi mkiwa wawili na kwenye simu. Eti I love you, I love you too. Pumbafu. Unavyotamani kuwa, anza sasa hivi kuishi. Binti, acha kuzurura. Kuna binti hakai nyumbani. Naenda kwa rafiki yangu. Naenda kwa rafiki yangu. Naenda. Ukiolewa utakuwa hivyo hivyo. Utulii nyumbani kwako ukapikia mume na watoto. Na hakuna kitu wanaume hawataki kama kurudi nyumbani akute mke wake hayupo. Mama yuko wapi? Kaenda kwa mama Joni. Kesho mama yuko wapi? Mama kaenda kwa... Hey, wewe unaenda kazini? Tulia nyumbani, jifunze ukiwa bado binti. Unaenda kanisani, unaenda kwaya, inaeleweka. Unaenda sokoni, lakini sio kila siku utoke kama na wewe umeajiriwa mahali. Nenda huko ulikoajiriwa, zoeshe kurudi mapema ili ukiwa baba uzoee. Utashindwa kuzoea, utakuwa unarudi usiku. Na sisi pia wamama hatupendi wanaume wanaorudi usiku. Niamke usiku nimeshalala nije nikuandalie chakula. Hotpot zenyewe za siku hizi nyingine zinapooza. Aliweka kimepoa, inabidi aamke akipashe. Lakini ulikuwa wapi? Eti nilikuwa naangalia mechi huko, mechi. Mwanaume mzima unaangalia mechi? Tuna mifano mingi ya kutusaidia kushinda vikwazo. Tunao Danieli na wenzake, jinsi walivyosimama imara bila kuogopa. Sikia. Chagua marafiki wa kukujenga kiroho, wenye mtazamo mmoja na wewe, kama Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel. Walikuwa wana mtazamo mmoja. Ni vipi katikati yao kama mmoja angekuwa sio? Wakati wenzake wamekataa kula vyakula vya mfalme, alafu yeye akaamua kula. Lakini wote walipatana na walikuwa marafiki. Wote wakapatana kwamba sisi hatutakula. Kwa hiyo na wewe anza hivyo. Kumbuka kuwa uchaguzi wako ni maisha yako. Uchaguzi wako ni furaha yako au huzuni yako. Mke uliyemchagua atakuletea furaha au huzuni. Na mume uliyemkubali huyo binti unayetaka kumuoa, huyo kijana unayetaka kuolewa na yeye, ni furaha yako itakuwa baadaye au huzuni yako? Ya waume walio nao au wake walio nao. Binti yangu, vaa kwa adabu, maana mavazi yanaitambulisha tabia halisi ya mtu. Hivyo mavazi yatakufanya uonekane aina ya mtu mwenye tabia fulani, na watu fulani tu ndio wakuvutie au ndio uwavutie, na wengine hawatavutiwa na wewe. Usisahau mwanangu, unavyojiweka kidunia bila adabu, hivyo ndivyo wale wale wa kule ndio watakaokupenda. Na ndio maana wasichana wengi leo makanisani wanasema hakuna wa kuwaoa. Wanasema kabisa watu wa kuwaoa hamna. Lakini swali ni kweli hakuna watu wa kuwaoa?
Wapo, ila wewe unavyojiweka humo kanisani hamna wa kukuoa wewe, wenzako wako kule na wewe unaimba huku. Hivi umeelewa? Wewe unaimba huku lakini ulivyo ni wa kule. Sasa wenzako hapa hawapo, wenzako wako kule. Aidha ufanane na hawa uliopo au uende kule. Chagua mwenyewe unataka nini. Yule mtu wa ratiba yuko wapi? Ha? Haya, hebu sikia. Mahusiano matakatifu ya Kikristo. Mahusiano matakatifu ya Kikristo. Lakini kabla hatujaenda huko kwenye somo hili jingine, basi mpaka hapo tulipofika kwanza tusimame, alafu mti wa mafuta wa Bwana njoo utuombee.
Basi tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wetu wa mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe tena masaa haya ya alasiri. Asante kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi katika semina hizi tangu jana tulipofungua vipindi vyote vya asubuhi mpaka masaa haya tena. Endelea kumtumia mtumishi wako Mama Debora Urio, lakini endelea kuleta watu kwa wingi. Baraka hizi zikawafanye wengi wakabarikiwe na ndoa zao zikahuishwe tena. Neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi. Tumeomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amen.
Basi nialike kwaya kabla sijaenda kwenye somo jingine.